Mimi nilikuwa na ndugu yangu atakuoa, na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuoa ndogo ndogo, lakini nikaambiwa hiyo chanjo yasababisha nguvu za kiume hazitafanya kazi, na mimi na ndogo ndogo ile harusi kesho kutwa. Tukahamasishana sasa kwamba hali ni hii, na hawa wanasema utakachokiona ni wewe mwenyewe. Salama ipo? Hakuna salama. Kwa hiyo hilo ndio imetisha sana. Lakini nilipochanjwa mimi, nilikuwa siku ile nimechanjwa, nikawa nasubiri sasa, nikaenda nyumba ya pili ndogo ile, mambo yakawa alhamdulillah. Kwa hiyo kukaa, kumbe si kweli mambo chanjo. Kwa hiyo ndugu zangu, chanjo ni nzuri, ni kama na chanjo nyingine tu duniani, kama vile walivyochanjwa watu wa ndui, ikawa ndui hakuna, polio ikawa polio hakuna, shurua ikawa hakuna. Sawa, ulikuwa kuna ukoma, kifua kikuu, vyote vyote hivyo vikawa havipo kwa ajili ya dawa za kinga, na hii chanjo ni kinga. Viongozi wa dini, Mheshimiwa Waziri, uwape kipao, uwape pawa ya juu, uwape hamasa kubwa viongozi wa dini. Sitotangaza kiimani. Serikali yako hii kama tutakataa sisi kiimani, hutapata kura hata moja. Kwa hiyo viongozi wa dini ni muhimu mno. Twanong'ona kimaandishi ya kutoka kwa Mungu, tuambia qala Allahu Taala, qala Rasulullah, mpaka analia. Juzi mmetoa hotuba moja hiyo, mtu mmoja analia, hii oh, naambia utakoma. Kwa hiyo ni viongozi wa dini, viongozi wa dini. Serikali yako itizame sana viongozi wa dini, kwa sababu wana makundi mazuri ya kiimania. Kwa hiyo nasema tutarudi na mkutano mzuri, Mheshimiwa Waziri. Si viongozi wa dini tumepokea kwanza, haina haja ya mengi, tumepokea chanjo ni salama, haina tabu, na asiyochanjwa na kuombeni msile wali wetu mpaka mchanjwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi.